Kazi ya Mungu, na unapofanya kazi hiyo uifanye kwa uaminifu. Moja kwa moja tuende katika Biblia zetu ili tuone yale ambao Kristo ametuandalia na yale ambayo angependelea tuyazungumzie katika siku ya leo. Katika maisha tunayoishi na katika siku zile za awali, kulikuwepo na mama ambaye anaitwa Mama Ellen G. White. Kuna maono fulani anayozungumzia katika vitabu vyake na katika maandishi yake. Anasema kwamba akaona maono ya watu waliokuwa wengi walioanza safari ya kuelekea mbinguni. Safari hiyo ilikuwa ya watu wengi, wakawa watu wengi walioanza safari hiyo. Wakaanza safari wakiwa na mizigo yao, wakiwa na watoto wao, wakiwa na vitu vyote ambavyo ingewapasa wawe navyo katika safari yao. Hivyo basi walipoanza safari, safari ikaendelea wakiwa na watoto, wanyama, vitu vyote walivyoanza na safari navyo. Hivyo basi wanapoendelea na safari ile, changamoto ikaanza kuwakumba wanapokuwa katika safari. Wapendwa, watu hao wanapokuwa katika safari, changamoto zikawa nyingi, licha ya kuwa hawangeweza kustahimili na kuendelea, ambapo haingewalazimu kuenda na mizigo yao, haingewawezesha kutembea na bagi zao, haingewawezesha kushika watoto wao mikono ili waende pamoja. Mwandishi anasema kwamba safari ikawa ya changamoto. Ingemlazimu mtu kuenda mmoja mmoja, ingekulazimu wewe mwenyewe uende wewe mwenyewe. Ikiwa kwamba ungekuwa na mtoto, ikiwa kwamba ungekuwa na rafiki, au ungeenda naye, lakini ingekulazimu uende wewe moja kwa moja. Wapendwa, safari inapoendelea, mwandishi anasema kwamba safari ikazidi kuwa ngumu, ambayo ingewafanya wengine kukosa matumaini ya safari, wengine wakakosa matumaini, wengine wakatamani kurudi mahali walipokuwa wanatoka. Ni nini wapendwa, nataka tujue ni kwamba safari ya mbinguni inahitaji ukakamavu, inahitaji kujitoa muhanga, inahitaji ujitoe jinsi utakavyoweza ili uweze kufikia ufalme wa mbinguni. Mwandishi anaendelea na kusema kwamba safari inapoendelea, wanapozidi kusonga, wanazidi kupata changamoto nyingi, ikawalazimu wakafika mahali wakapata njia imekuwa nyembamba zaidi, ambao sasa itakulazimu utoe mpaka viatu, kwa sababu ukiteleza unaweza anguka upande ule mwingine na upoteze maisha yako. Watu wakakosa matumaini, watu wengine wakalia wakitaka kurudi nyumbani, na mahali penye mmefika mko kwenye mviringo ambapo huwezi rudi nyuma, kwa sababu mwenzako hapa nyuma ukitaka kurudi si utamkanyaga, hakuna mahali penye unaenda. Hivyo basi ikawalazimu wazidi kusonga ili waweze kuona ng'ambo ya pili. Wapendwa, safari inapokuwa ngumu katika maisha haya, licha ya kuwa changamoto unazopitia, wapendwa, usife moyo, lakini uzidi kutia mkazo, uzidi kusonga, uzidi kwenda mbele ili uweze kufikia toba. Mwandishi huyu anasema kwamba licha ya kuwa walikosa matumaini, wakafika mahali penye hata wewe unapoangalia unaona kwamba hapa hakutakuwepo na la kufanya, hakuna kitu nitafanya ili niweze kuvuka ng'ambo nyingine. Lakini walipokuwa wanaangalia wakaona madona ya damu imeanguka, kumaanisha kwamba hapa watu walipita wakakwaruzwa na miba, wakakwaruzwa na mawe, lakini kuna watu walipita sehemu hii, ikawapatia tumaini la kuendelea na safari yao. Licha ya kuwa safari imekuwa ngumu, walipoona watu wamepita pale, wamepita hapo wakikwaruzwa, wakikuwa na majeraha, ikawapatia tumaini la kipekee kuendelea na safari yao. Anamaliza anasema kwamba walipofika mahali penye wanatazamia ng'ambo ile, mahali ambapo wanapoenda, wakapata kwamba kifukio ni kamba. So ingemlazimu mtu kuvuka kwenye kamba hiyo na kuvuka ng'ambo nyingine. Utatembea kwenye kamba hiyo ili uweze kufika nayo. Hivyo basi watu wale wakazidi kuwa na matumaini ya kwamba licha ya kuwa shida ni nyingi, licha ya kuwa mahali penye tutatembea ni juu ya kamba, itatupatia nafasi ya kipekee ili tuweze kutembea hapo juu, ili tuweze kuvuka ng'ambo nyingine. Wapendwa, mwandishi anamaliza na kusema kwamba wale ambao walikuwa na matumaini, wale ambao walikuwa na imani kwamba wangevuka ng'ambo nyingine, wao ndio walikuwa washindi.
Wao ndio walivuka ng'ambo ile na wakaimba wimbo wa kumsifu Mungu kwa sababu amewawezesha kuvuka ng'ambo ile. Wapendwa, mchana wa leo mimi na wewe jiulize ya kwamba ikiwa kwamba shida na changamoto za maisha haya, ikiwa kwamba changamoto za maisha zinaweza kukufanya utoke kwenye safari ya matumaini ambayo ni safari ya Ukristo wako, wapendwa, usife moyo. Zidi kuwa na matumaini ya kipekee kwamba licha ya kuwa changamoto zipo, hizo zikufanye uzidi kuwa mwenye nguvu sana, hizo zikufanye uzidi kushikilia imani ili tuweze kuwa washindi. Hebu na tuombe. Mfalme na Baba wetu wa mbinguni unayetupenda, nafasi hii tunataka kuzungumza neno lako. Tuhitaji uwepo wako uwe pamoja nasi, nazungumza na kila mmoja wetu. Tutakapotamatisha tuseme kwa hakika tumekutana na mfalme wetu. Kwa pamoja nasi hadi tamati. Hili ndilo ombi letu katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Mchana wa leo nataka tujifunze kitu fulani ambacho kinasema kwamba tukio la furaha kwa wenye haki. Tukio la furaha kwa wenye haki. Wapendwa, tunapozungumza juu ya tukio la furaha, kuna uwezekano kwamba kuna tukio ambalo si la furaha. Ikiwa kwamba tunazungumzia tukio la furaha, kuna tukio ambalo si la furaha. Sasa hapa tutaangalia mambo mawili, tukio la furaha na tukio ambalo si la furaha kwa wale ambao ni wenye haki na wale ambao si wenye haki. Lakini tukio la furaha litajitokeza kwa watu wale ambao ni wenye haki, na tukio lisilo la furaha litajitokeza kwa watu ambao sio wenye haki. Hebu jiulize, wewe ni mwenye haki ama wewe si mwenye haki? Hebu tusome kitabu kile ambacho tulisoma, kitabu cha Isaya 35 verse 3, 4. Tutaendelea mpaka tuweze kutamatisha kifungu hicho ili tuweze kuona jinsi yalivyo mapenzi ya Mungu. Book of Isaiah 35 verse 3 and 4. Mwenye ako na lugha ya Kiswahili na tusomee. Book of Isaiah 35. Okay, ile tafsiri ambayo umepata soma.
It says, "Give strength to hands that are tired and knees to that tremble with weakness."
Aha. Biblia inasema kwamba itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyoregea. Wapendwa, ni nini mwandishi anataka tupate hapa? Ni kwamba katika safari hii yawezekana kwamba umekosa matumaini licha ya kuwa hata nguvu hauna za kuweza kufanya kazi ya Bwana. Yawezekana kwamba hauna matumaini katika safari hii. Wapendwa, tunapokuwa katika dunia hii tunalo tumaini ya kwamba baada ya safari hii ndefu, baada ya kuteseka humu duniani, kila ambacho tumeandaliwa ni kupata uzima wa milele. Hivyo basi Biblia inatuhimiza kwamba tuzidi kutia nguvu, tuzidi kupea wale ambao hawana matumaini, tuwapatie tumaini la kipekee. Biblia inasema kwamba fungu la pili, fungu la tatu inasema kwamba litieni nguvu mikono iliyo dhaifu, kwamba yawezekana kwamba mikono yako unaona kwamba haitafanya kazi ya Mungu. Yawezekana kwamba unaona kwamba mikono yako ni dhaifu sana, yesi fanya kazi ya Mungu. Biblia inatuhimiza ya kwamba tuzidi kutia nguvu mikono ambayo ni dhaifu. Ikaendelea kusema na kwamba tuzidi kuwapatia tumaini, fanyeni imara magoti yaliyoregea. Ikiwa kwamba unaona kwamba miguu yako imeregea, Yesu fanya kazi ya Bwana. Wapendwa, ni tumaini ambalo tunapewa kwamba tuzidi kutia nguvu wala ambao tuko na tumaini, wala ambao tunajua Kristo, wala ambao tuko na mambo ambayo yanayotuwezesha kupata uzima wa milele. Tuwatie nguvu wala ambao wameregea, tuwatie nguvu wala ambao magoti yao imedhoofika. Hivyo basi, mpendwa, ni kwamba tukio la furaha litakuja kwa wala ambao waliweza kutia nguvu, wala ambao waliweza kuyainua magoti ambayo yalikuwa yamelegea, hivyo basi waweze kufikia mwisho wa safari yetu. Hebu soma mstari wa 4. Msomaji, soma mstari wa 4.
Tell everyone who is discouraged, be strong and not be afraid.
Aha. Aha.
God is coming to your rescue, coming to punish your enemies.
Aha. Amen.
Waambieni walio na mioyo ya uovu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenyu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Kwamba licha ya kuwa shida zipo, licha ya kuwa mateso yapo, licha ya kuwa ugonjwa na mateso ya kila aina yapo katika maisha haya, mwandishi anasema kwamba tusije tukakufa moyo, kwa sababu Kristo anakuja kutuokoa. Hivyo basi ni sisi kujiandaa na tujiweke imara, tujiweke wasiwasi kwake Mungu. Licha ya kuwa shida zipo, tuzidi kusimama imara katika Kristo ili tumaini, tuzidi kutia nguvu, kwa sababu Kristo anarejea hivi karibuni. Wapendwa, mchana wa leo, wale ambao watapata tukio la furaha ama tukio la furaha litakuwa la wasiwasi ama litakuwa la manufaa katika maisha yao, ni wale watu ambao wametia tumaini, ni wale watu ambao wamemtazamia Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Hivyo basi, wapendwa, mimi na wewe, wale ambao tunamtaka Kristo atuongoze katika safari hii, Biblia inasema kwamba utakapomwalika Kristo atawale maisha yako, aongoze maisha yako. Yawezekana ni maisha yako ya dunia hii, yawezekana kwamba ni masomo yako, yawezekana kwamba ni biashara zako, yawezekana kwamba ni vitu vile ambavyo umepanga. Utakapomwalika Kristo akuongoze, Kristo atakuwa wa manufaa, nawe utakuwa mshindi baada ya kumwalika Kristo katika maisha yako. Wapendwa, yawezekana kwamba hata wale watu ambao wamekosa matumaini, yawezekana kwamba hata sisi wale ambao tuko hapa kanisani tumekosa matumaini ya kipekee. Yawezekana kwamba sisi tulio hapa, sisi ni vipofu, sisi ni walemavu kwa njia moja au nyingine. Wapendwa, unapoendelea kusoma kitabu hicho, hebu soma mstari wa 5, msomaji. Soma mstari wa 5 ili tusikie nao vile inasema. Mstari wa 5 kitabu hicho hicho. Soma.
The blind will be able to see, and the deaf will hear. The lame will leap and dance, and those who cannot speak will shout for joy.
Amen. Kwamba wale watu ambao hawana matumaini, unapoona mtu ni mlemavu, unapoona kwamba mtu haoni, watu hawa wataweza kupata nafasi ya kipekee. Sasa tukio hili litakuwa na furaha kwa watu kama hao. Mtu imagine alizaliwa kwamba hakuwa itazama, hakuwa iona chochote kizuri katika ulimwengu huu. Lakini sisi tumebarikiwa, tumepatiwa hata miguu ya kutembea, tumebarikiwa na kupata nafasi ya kipekee ya kutazama, hata Biblia hatuwezi soma. Wapendwa, furaha ama tukio la furaha litakuwa kwa watu wale ambao watakuwa wenye haki, wale ambao wamemtazamia Kristo, wale ambao wamemweka Kristo kama mwokozi wa maisha yao, hao ndio watakuwa wenye tukio la furaha. Lakini wale ambao tutakaompuuza Kristo, wale ambao tumepatiwa kazi ya kufanya ya kuhubiri Injili alafu tunaipuuza, wapendwa, siku hiyo itakuwa ni tukio ambalo si la furaha. Lakini mpendwa, nataka nikualike kwa njia ya kipekee kwamba watu wanapokuwa katika sehemu na kushuhudia tukio la furaha kwa wenye haki, mimi na wewe tuwe mmoja wao. Mimi na wewe tuwe miongoni wa wale ambao tutashuhudia tukio hilo la furaha. Tusije tukawa wale ambao tutazidi kushuhudia tukio ambalo si la furaha wakati Kristo anarejesha huo kwa watu wote. Tuwaonyeshe ili waweze kupata nafasi ya kipekee ya kuja kufikia ama kuja kushuhudia tukio la furaha. Wapendwa, siku hiyo Kristo anaporejesha ufalme wake, wale ambao walimkataa Kristo hawatakuwa na nafasi ya kipekee ya kuweza kumfikia, hawatakuwa na nafasi ya kipekee ya kumtazama kama mwokozi wa maisha yao. Lakini wale ambao tulikufa ndani ya Kristo, wale ambao tulikwamilia ndani ya Kristo, licha ya changamoto za hapa na pale, tukasema kwamba Kristo ndiye atakayekuwa ngome yetu, basi litakuwa ni tukio la furaha kwa sisi wote ambao tutakaomwandama. Msomaji, tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Soma mstari wa 6 na 7. Soma mstari wa 6 kwanza.
The lame will leap and dance, and those who cannot speak will shout for joy.
Amen. Soma mstari wa 9.
No lions will be there. No.
Sasa ngoja kwanza. Sasa tumevuka kutoka dunia tunayoishi. Licha ya kuwa shida zipo hapa nyingi, licha ya kuwa mateso yapo katika safari, sasa tumeingia katika mji ambao tumeandaliwa. Na katika mji huo, hebu tazama, hebu fikiria kwamba utakuwa katika sehemu ambao simba hataweza kumdhuru.
Yeyote yule. Soma, imesema namna gani?
No lions will be there, no fierce animals will pass that way. Those whom the Lord has rescued will travel home by that road.
Amen. Soma mstari wa 10.
They will reach Jerusalem with gladness, singing and shouting for joy.
Amen. Amen.
They will be happy forever, forever free from sorrow and grief.
Asanteni sana. Tutakapofika kule mbinguni, wapendwa, ni ahadi ambayo tumepatiwa katika kitabu hicho cha Isaya kwamba hatutakuwa na simba ambaye anaweza kudhuru yeyote yule. Wale ambao walibarikiwa kuzaliwa ndani ya kanisa la SDA, kule kitambo kulikuwepo na picha ambazo tulikuwa tunaonyeshwa wakati wa madarasa. Tunaonyeshwa simba, ndovu, na watoto wako karibu na ndovu, wanacheza na ndovu, wanacheza na wanyama wakali. Tulikuwa tunaonyeshwa kitambo hii, ikiwa kwamba ulifikia. Ni kumaanisha kwamba tutakapofika mbinguni hakutakuwa na uoga kwa wanyama. Hautaogopa mnyama yule ambao unamuogopa. Kule tutakuwa marafiki, kule tutakuwa na Yesu Kristo ambaye atakayetuongoza katika mji ule. Katika mji ule tutakuwa tukiimba na kusema tumekombolewa, tumepata uhuru, tumepata nafasi ya kumtazama Kristo. Tuko na nafasi ya kuuliza maswali. Wale ambao wako na maswali mengi, kule ndio utakaoenda kuuliza swali. Uulize watu hapa wako na swali lake. Na nataka kuenda kumuona Kaini, na nataka kuenda kumuona Zakayo. Kila mtu wako na swali ambalo ungependa kuuliza. Hivyo basi Biblia ikasema kwamba kule mbinguni hakutakuwepo na changamoto. Wapendwa, licha ya changamoto hizi ambazo zinatuandaa katika safari, nasi tu miongoni mwa wale ambao tutakaofika kule mbinguni. Tutakapokuwa tunaimba, kumbuka fungu la mstari wa 10 ilikuwa inasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele, ambapo vichwa vyao ama vichwa vyao nao watapatikana katika furaha, huzuni hazitakuwepo tena. Kwamba lazima tutakuwa na mambo ya kufurahia. Ni tukio ambalo tutakuwa na furaha. Lazima tufurahie, tufanye mambo kulingana na mapenzi ya Mungu, kwamba sisi wote tutakapokuwa tunaimba, tutakapokuwa tukishangilia, tutakapokuwa tukishujudu, wapendwa, hilo ndio tukio la furaha ambao kila mtu analo litamani. Wapendwa, tunapokuwa katika safari hii hakuna kitu kingine ambacho tunachokitaka. Ikiwa kwamba Kristo atarejesha ufalme wake sasa hivi, mimi na wewe tu miongoni mwa wale ambao tutapata tukio la furaha. Wapendwa, yawezekana kwamba safari hii imekulemea, yawezekana kwamba safari hii imekuwa ngumu, yawezekana kwamba maisha yamekuwa magumu, uchumi umeharibika. Hayo yasije yakatufanya tukose matumaini. Tuzidi kusimama imara katika Kristo, tuzidi kumtumainia Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, ili atakaporejesha ufalme wake, wenzangu, tutakapokuwa tukiimba, wakati huu tutakapokuwa tunafurahia, mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao watakao kurithi uzima wa milele. Mchana huu wapendwa, mimi na wewe, ingekuwa ombi langu kwamba tuzidi kusimama imara katika Kristo, tuzidi kumtazamia Kristo, tuyafiche maisha yetu ndani ya Kristo. Kuna mwandishi fulani ambaye ni Daudi, soma kitabu cha The Book of Psalms, anazungumza na kusema kwamba anataka kujua siku za maisha yake, anataka kuhesabu, anataka kujua hesabu ya maisha yake. Hivyo basi mimi na wewe, kwa sababu hatujui siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu, hatujui siku ya kurejesha ufalme wa Mungu, wapendwa, mimi na wewe tujiandae, kwa sababu hatujui siku, hatujui saa, hatujui mwezi, lakini tujiandae kila wakati, tuzidi kusimama imara katika Kristo ili tuweze kuwa washindi. Tufiche maisha yetu ndani ya Kristo, tufiche masomo yetu ndani ya Kristo. Wapendwa, safari hii unapoishi maisha haya, nilisema kwamba itakufaidi kama ile siku Ambao Kristo atarejesha ufalme wake. Kwa sababu licha ya changamoto hizi, licha ya mateso tunayopitia, tukio la furaha linapotokea siku hiyo Kristo anaporejesha ufalme wake, litakuwa ni tukio la furaha kwa wale ambao tulikuwa tumemwamini Kristo, kwa wale wote ambao tulikuwa tumejiandaa kupata uzima wa milele. Biblia inasema kwamba itakufaidi nini kupata vitu ulimwengu huu wote, hata tukiamua tukupatie shule nzima, isikuwe ya serikali, tukupatie kuwe yako. Hello. Tukupatie kuwe yako yote, itakufaidi nini na upoteze uzima wa milele? Afadhali usiwe na vitu vya dunia hii, afadhali usiangalie vitu vya dunia hii, lakini kila ambacho ungeangalia zaidi ni uzima ambao unakuja, ambao ni uzima wa milele, ambao tumepewa sisi wote. Kumbuka Biblia inasema kwamba neema imefunuliwa kwa kila mtu. Neema ni kwa kila mtu, lakini yule ambaye atakayefanya nini? Atakayekubali ndiye atakayepata uzima wa milele. Yule ambaye atakayekubali neema ambayo tumepewa, yule ambaye atakayekubali lile ambalo Kristo ametuahidi, yeyote yule atakayekubali ndiye huyo atapata nafasi ya kurithi uzima wa milele. So tumepatiwa uhuru wa kuamua. Wapendwa, ndiposa tunazidi kuambia watu kwamba zidi kumtumainia Kristo, zidi kuamua kukaa ndani ya Kristo, licha ya kuwa safari hii ni ngumu, licha ya kuwa mateso yapo katika safari hii. Wapendwa, nataka kuhakikishia kwamba safari hii si mchezo. Lazima upitie changamoto nyingi, lazima upitie mateso, lazima upitie mambo mengi, lakini hayo ni ya kukuandaa kwa ajili ya ufalme ujao. Hivyo wapendwa, nataka kuwakaribisha kwa njia ya kipekee kwamba Kristo anaporejesha ufalme wake, nasi tuwe miongoni mwa wale ambao tutakao urithi uzima wa milele. Tunapoambiwa kwamba, tunapoitwa, watu wanapoitwa kwamba watu wa Siwet KMTC wako wapi, napata kwamba kundi lile lote liko kwenye kule mbinguni. Hivyo basi ni kwamba lazima tuzidi kuwa na watu wa matumaini, lazima tuzidi kujiinua katika safari hiyo. Tusije tukajiinua ili tuweze kuonekana, lakini tuweze kuinua Kristo. Kristo aweze kuinuliwa kupitia kwetu, kupitia kwako. Kristo aweze kuinuliwa na aweze kuleta faraja kwa wengi. Mtu mmoja akaniambia kwamba umesema kwamba Ukristo ni gharama, nimekubali. Naweza amua kwenda kusaidia wale ambao hawajiwezi, lakini sina uwezo wa kuwafikia watu hao wote. Nikamwambia, mpendwa, si lazima ufikie watu wote, lakini kule mahali unapokaa, kile kidogo ulicho nacho, wafikie watu kwa njia ya kipekee. Onyesha watu matumaini. Unapokuwa katika maisha haya, fanya kile ambacho kinakupasa ufanye. Fanya kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Ikiwa kwamba ni kazi ya Bwana, ikiwa kwamba ni kazi ya kueneza Injili, ifanye pasipokuwa na wasiwasi wowote. Mtu anaweza jiuliza kwamba sasa mimi ni mwanafunzi, naweza fanya kazi ya Mungu kwa njia ipi? Kazi ya Mungu unaifanya kwa njia zote. Usiseme kwamba mimi ngoja nimalize shule, ngoja nipate kazi, ngoja nifanye nini. Hilo alipo kwenye safari. Lile ambalo lipo kwenye safari ni kuzidi kutiana nguvu, ni kuzidi kuhimizana moja kwa moja. Unapokuwa kule darasani mahali penye unasomea, kuna wale ambao si Waadventista, kweli ama si kweli? Wale wote ambao mnasoma na wale Waadventista, wengine si Waadventista, lakini uko na nafasi ya kumzungumzia. Mwenyekiti, nikuulize swali. Marafiki zako wote ni Waadventista? Wote si Waadventista. Hiyo ni jukumu ambalo umepewa, kuwatangazia habari, kuwapatia matumaini, kuwapatia lile ambalo linakupasa wewe mwenyewe kulifanya, uwapatie tumaini. Changamoto zipo kwenye maisha haya. Inawezekana kwamba rafiki yako amekosa matumaini katika maisha yake, amekosa matumaini katika masomo yake. Mpendwa, hiyo ndio jukumu ambalo umepewa, umfikie, uzungumze naye, umpatie matumaini kwamba Kristo anakupenda na Kristo anakuhitaji. Nimefurahi sana kwamba siku ya leo mmepata wageni. Mnapopata wageni, ni jukumu lenu sasa kutunza hawa wageni. Ni jukumu lenu kama viongozi kuwafika karibu. Wapendwa, Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Na unapokuwa Mkristo lazima ukubali kujitwika gharama hiyo. Lazima ukuwe tayari kuingia katika gharama hiyo.
Kwa njia moja au nyingine. Hivyo ninamaanisha kwamba unapokuwa Mkristo lazima uwafikie wale ambao si Wakristo. Licha ya kuwa wewe ni Mkristo, lazima uwafikie wenzako. Kuna wale ambao wako katika safari hii, kuna wale ambao tuko kwenye safari hii, lakini changamoto zaweza tokea. Hivyo basi si eti kwa sababu sisi ni Wakristo hatuwezi pata changamoto. Biblia inasema kwamba wale ambao wako kwenye safari ya Ukristo, wale ambao wako na tumaini la kipekee, changamoto zinawakumba kila wakati, ili kuonyesha imani yako, ili kuonyesha kila ambacho we mwenyewe utafanya ili kuepukana kutoka kwa shida hizo. Hivyo basi, mpendwa, unapokaa hivi na kupitia changamoto, usione kwamba Kristo amekuacha. Kristo yu pamoja nasi. Tulipokuwa tukisoma lesoni asubuhi, nikasikia mwalimu akisema kwamba Kristo alipeana nafasi ya kuchagua kila hapa duniani. Afadhali usiwe na pesa nyingi hapa duniani, lakini upate maisha ya milele. Kumbuka Biblia inasema kwamba ikiwa kwamba hata Kristo atakuja kama umelala, kumbuka Wakristo sisi hatukufi. Mnajua hili? Wakristo hatufi. Wakristo sisi tunalala. Wale ambao tunaomtegemea Kristo, wale tunaomwamini Kristo, sisi hatufi. Tunalala tukingojea ufufuo, tukingojea wakati Kristo anaporejesha ufalme wake ili atufufue, atupatie maisha mengine tutakaoenda kuishi kule mbinguni. Hivyo wapendwa, chukua nafasi yako ya kipekee kumtafuta Kristo kuliko unapotafuta maisha ya dunia hii. Fanya nafasi yako ya kipekee kumtafuta Kristo kuliko kutafuta vitu vya dunia hii. Mtafute Kristo kila wakati. Mnapokutana kwa ajili ya maombi, mtafute Kristo, mlilie Kristo, yakabidhi maisha yako kwa Kristo, kabidhi masomo yako kwa Kristo, kabidhi mipango yako kwa Kristo, ili Kristo akuongoze, ili utakapokuwa umefika, maisha yako yamefika ukingoni, utakapokuwa umemaliza mwendo wa dunia hii na Kristo atarejesha ufalme wake, uwe kwamba ulilala, iwe kwamba ulilala ukufa, ili Kristo anaporejesha ufalme wake akupate ukiwa umelala, akufufue na akupatie nafasi nyingine ya kuishi. Wapendwa, mchana huu nataka kuwapatia tumaini la kipekee kwamba tumtafute Kristo tungali na nguvu, tumtafute Kristo wakati kungali mchana. I have a friend of mine ako Canada, akaniambia kule kanisa wanaenda masaa matatu. Nikamuuliza kwa nini sasa mnaenda kanisa masaa matatu? Akasema hapa watu wanakimbizana na pesa mbaya mbovu. Wapenda watu wametazamia pesa kuliko kumtafuta Kristo. Kamuuliza kwa nini sasa mnaenda kanisani saa 5, saa 6, saa 7? Hakuna Bible study, hakuna mambo ya Sabbath school. Kamuuliza sasa ulipata hivyo ama mlianzisha hivyo? Niambia nilikuja hapa nimemaliza miaka 10 bado mimi naona mtindo ni huo huo. Watu wengine hawachukulii Kristo kuwa kitu cha thamana sana. Watu wameamua kufuata mambo yao. Watu wameamua kutafuta vitu vingi. Watu wameamua kutafuta pesa. Watu wameamua kutafuta mashamba. Anasema watu wanafanya kazi 24 hours. Mtu anaenda kazi kuanzia asubuhi, kifika saa 4, saa 5. Licha ya kuwa uliteseka katika dunia hii, licha ya kuwa ulikuwa na nguo moja katika dunia hii, licha ya kuwa ulikuwa na mzazi mmoja katika dunia hii, licha ya kuwa uliteseka katika dunia hii, wapendwa, mwishowe upate furaha na upate maisha ya milele. Upate maisha ya milele. Usitazamie maisha haya useme kwamba maisha haya ni matamu. Wapendwa, maisha yanapokuwa matamu yanafika ukingoni haraka sana. Maisha yanapokuwa matamu hapa duniani, wapendwa, kuna uwezekano wa kupoteza uzima wa milele. Kuna mtu fulani alikuwa anatuambia kwamba huwezi pata maisha matamu hapa duniani na uweze kupata uzima wa milele. Hilo haliwezekani. Huwezi pata maisha matamu hapa duniani na upate uzima wa milele, kwa sababu utakuwa umejiweka katika hali ya kutomtafuta Kristo. Maisha yanapokuwa matamu na msahau Kristo. Kumbuka wapendwa, unapokuwa na changamoto
Inakupatia nafasi ya kipekee ya kumtafuta Kristo kwa kuomba, kwa kusoma maandiko matakatifu. Lakini unapokuwa maisha matamu, wapendwa, unapokuwa na vitu vingi, hauna tatizo la magonjwa, hauna tatizo la kulipa fee, hauna chochote kile ambacho kitakachokufanya kuwa katika maisha haya ya kusumbue, wapendwa, kunao uwezekano wa kupoteza uzima wa milele. Huyu mwandishi akamaliza akasema kwamba afadhali uyapate usumbuke katika maisha haya, afadhali usumbuke katika maisha ya dunia hii, lakini upate uzima wa milele ambao ndio utakao kuwa uzima ambao utakuwa ni maisha ya kipekee, maisha ambao yatakuwa ya milele na milele. Swali ni je, ungetaka kuwa na maisha gani matamu? Ukuwe na maisha matamu hapa ama ukuwe na maisha matamu kule juu mbinguni? Ungependa kupata gani? Ungependa kupata gani? Wapendwa, mimi na wewe likuwe ni tamanio la kipekee kwamba tuweze kuutafuta uzima wa milele, tuweze kuyatafuta maisha yajayo ambayo hayatakuwa na shida, ambayo hayatakuwa na changamoto. Mimi na wewe tutafute Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, ili anaporejesha ufalme wake, mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Wapendwa, shida zipo katika dunia hii. Mambo mengi yanaweza kutendeka katika maisha haya, lakini hayo yasikufanye ukose matumaini ya kipekee. Mambo unayoyapitia katika dunia hii yasikufanye ukose matumaini ya mbinguni. Changamoto unazopitia katika maisha haya zisikufanye ukose nafasi ya kipekee. Kuna waimbaji fulani kutoka Kisii wanasema kwamba unapotazama maisha tunayoishi, hata wewe uende umeishi siku ya Sabato uitunze, uitakaze na upumzike. Ametupatia siku 6 za kufanya kazi zetu. Ikiwa kwamba tungetaka kupata tukio la furaha, lazima tuyaandae maisha yetu sawa sawa. Lazima tufanye vitu kulingana na utaratibu wa Mungu. Lazima tufanye jinsi ilivyo mapenzi ya Mungu. Tumwabudu kwa kweli, tuzidi kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, ndiposa tuweze kupata tukio la furaha. Wapendwa, mchana wa leo, nao unapotafakari, iwe upate tukio la furaha kwa wenye haki. Uwe miongoni mwa wale ambao ni wenye haki, usikuwe miongoni mwa wale ambao sio wenye haki, ili uweze kupoteza maisha yako, lakini upate nafasi ya kuwa mwenye haki, upate nafasi ya kuishi, upate nafasi ya kuona uzima wa milele, na ujumuike kwenye kundi lile kubwa ambalo litakuwa likiimba na kusema huyu ndiye Mungu tulikuwa tunamngoja. Hivyo basi mchana wa leo nataka kuwakaribisha kwa njia ya kipekee na kuwapatia tumaini la kipekee kwamba tuzidi kusimama imara, tuzidi kumtafuta Kristo, tuzidi kumtafuta kwa njia zote, licha ya kuwa changamoto zipo, licha ya kuwa magoti yameregea, licha ya kwamba kuna udhoofu katika maisha yetu. Inawezekana kwamba wewe mwenyewe uko na kasoro nyingi ambazo unapoziangalia unaona kwamba hata hufai kusimama machoni pa watu wa Mungu. Mpendwa, zidi kusimama imara katika Kristo, zidi katika Kristo akuongoze, zidi kuwa mmoja wa wale ambao wanaosema kwamba liwe liwalo, na zidi kumtafuta Kristo kila wakati. Wapendwa, zidi kujumuikeni pamoja, zidi kufanya maombi, kwa sababu nyakati ambazo tumefika ni nyakati za mwisho. Nyakati ambazo tumefika ni nyakati za hatari kabisa. Hivyo basi mimi na wewe tujiandae kwa ajili ya kupata nafasi ya kipekee ya kupata uzima wa milele. Mungu wa mbinguni atuongoze, atubariki na atuinue kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
Tusimame kwa wimbo namba 180 stanza ya kwanza.